Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu.
Kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Limuru. Tony, wajua kwamba watu wa Limuru hawawezi kukosa viatu kwa sababu kampuni ya Bata ile inatengeneza viatu imekuwa hapa tangu mwaka wa 1939.
Na je, Karo, wajua kwamba jina Limuru inatokana kwa lugha ya Kimaa Ilmur, kumaanisha kinyesi cha punda?
Ha, hiyo sikuwa ninajua. Basi hawa punda wa Limuru ni maarufu sana na tunaenda kutembelea shamba ambayo inatumia punda na pia bodaboda.
Na tunaenda kuona kama tunaweza wasaidia au sivyo.
Twende.
Haya basi, twende.
Limuru, karibu tu na mji wa Nairobi, ni maarufu kwa ajili ya kiwanda cha viatu cha Bata, lakini pia punda wake.
Wiki hii tunamtembelea John Chege Kubai na familia yake kwenye shamba lao la ekari 11.5 katika kijiji cha Thing'ati, Limuru.
John Chege alipoanza ukulima mwaka wa 1955, alianza kwa kufuga ng'ombe. Leo shamba limepanuka na binti yake Hana na mkaza mwanake Posilin wanafanya kazi pamoja naye. Kila mmoja ana utaalamu wake.
Hata na umri mkubwa wa miaka 83, mzee bado ndio wa kuamurisha hapa.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Jema, jema, jema.
Mzuri sana.
Ya, tuko salama.
Hey, habari zenu?
Tumekuja wakati mzuri, mnakunywa chai.
Lakini nyinyi hamtakula.
Kwa nini?
Kwa nini?
Hii kalikuwa kamepigwa kadogo.
Kwa hivyo si hatakunywa chai?
Chai iko, mtakunywa.
Nyinyi ketini chini.
Hakuna shida.
Asante, asante, asante.
Asanteni sana, tumefurahi kufika hapa.
Ndio. Sasa mumetoka wapi?
Tumetoka Nairobi.
Hana, sasa nikija kwako, hapa shambani kazi hufanyika vipi?
Yes. Shambani kila mtu ako na kazi yake. My dad hii ako na kazi yake ya ng'ombe
Kwa nini akachagua ng'ombe?
sababu anazipenda.
Anapenda ng'ombe zaidi.
Anapenda ng'ombe sana. Mimi napenda kuku. Kwa hivyo mimi nalisha makuku, broilers na hizi kuku zingine. My sister here, my sister in law, yeye naye apenda kulima kwa ma greenhouse, kuna hoho, nyanya.
Labda niongezee hapo. Tunafanya kazi pamoja kama kampani moja ya team. Unapata kama siko karibu, sistangu hapa naweza enda niangalilia kazi kama mzee hayuko, namwangalilia na vile vile pia yeye anafanya hivyo. Kwa hivyo tunasaidiana.
Wakulima wetu wamepata njia nzuri ya kugawa majukumu, lakini bado wana changamoto na wanahitaji kuongeza uzalishaji wao. Hakuna wasiwasi, tuko hapa kuwasaidia na wataalamu wetu.
Karo, umeonaje wakulima wetu?
Wakulima wetu wanaonekana wako tayari kwa Shape Up ya leo.
Na najua wako tayari kupata utaalamu kutoka kwa wataalamu wetu.
Hebu basi tusipoteze wakati.
Tukite hema yetu na tuanze kazi. Hivyo tuna mtaalamu wa jinsi ya kuwalisha vyema ng'ombe na kuwafanya wazalishe zaidi.
Na mtaalamu wa kudhibiti wadudu na magonjwa katika kivungulio.
Mzee anawahusudu ng'ombe, anawapenda sana. Ana ng'ombe wane wa kisasa aina ya Friesian na ndama. Kila siku anapata zaidi ya lita 30 za maziwa kutoka kwa ng'ombe wake watatu na anauzia ushirika wa maziwa Limuru. Ingawa mzee anafahamu mengi kuhusu ng'ombe, tumemleta mtaalamu wetu Daktari Josephat Muturi kutoka Coopers kuona kama anaweza kuboresha uzalishaji wa maziwa wa ng'ombe hawa. Mzee Chege, ng'ombe anaonekana maridadi sana na anaonekana kuna afya mzuri kabisa.
Sema. Wako wanaonekana wako mzuri kama mwenyewe.
Hata unaonekana mzuri kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa ng'ombe ulianza kufuga lini?
Nilianza kufuga kama mwaka wa 1955.
55.
Nilikuwa kijana.
Na ukaanza na ng'ombe wangapi?
Nilianza na ng'ombe moja.
Haya, umesikia kutoka kwa mzee Chege.
Nimepata.
Angependa kuongeza kipato chake cha maziwa. Je, anaweza kuongeza kipato cha maziwa yake?
Kusema kweli anaweza ongeza maziwa. Maanake ng'ombe ni wazuri, lakini lishe kidogo nataka kidogo iangaliwe. Kwanza ukiangalia kama hii majani kutoka mahindi kidogo haina nguvu ya kisawasawa ya kutosha. Alafu nyingine pia kutoka kabeji pia haina nguvu ya kutosha kupatia ng'ombe. Na nimesema lazima ile lishe iwe na usawa. Usawa wa nguvu, usawa pia protini na pia na madini. Ile jambo lingine ningesema pia ni mambo ya madini ambayo ni muhimu sana. Ukipatia chakula mzuri na ng'ombe pia kosa madini, maziwa pia itakuwa ni shida, ng'ombe ataweza kutoa maziwa. Kwa hivyo lazima ile lishe iwe na usawa ambao ni wa kisawasawa, ndio ng'ombe aweze kutoa nini?
Maziwa mingi.
Maziwa mingi.
Ndio.
Atatumia madini gani ili kuboresha lishe lake?
Mkulima tutamwambia tu aweze kutumia Maclik Super ambayo ni madini ambayo iko na usawa, imepimwa vizuri na inasaidia ng'ombe kuongeza ile inaitwa calcium na phosphorus kwa mwili na pia kuongezea maziwa. Na pia mifupa ya ng'ombe inakuwa sawa sawa na pia inaangalia katika hali ya uzazi pia inakuwa ni sawa sawa kwa sababu ya madini. Na tunasema unapatia gramu 200 kwa kila ng'ombe ambayo inakamuliwa.
Kama kijiko ya chakula ngapi?
Ni kama kijiko cha chakula kama kijiko kama 10 hivi kwa siku. Kwa hivyo asubuhi unaweza patia 5, jioni unapatia 5. Lakini tunaambia wakulima afadhali umwage mahali ichumvi, ng'ombe aweze kulamba wakati wake, akipata ambayo inamsaidia. Yeah.
Alafu pia labda kwenye hiyo lishe kunaweza kuwa na kiongezeo au kirutubisho chochote ambacho kinaweza ongezewa kwa lishe ili ng'ombe wakapata lishe bora.
Pia kuna viungio ama additives ambazo unaweza ongeza kwa chakula zako. Kwa hivi leo tuko na nyingine inaitwa Diamond V ambayo inasaidia kuweza kwa ng'ombe kusaga majani vizuri ikiwa kwa tumbo, ile tumbo yake, na kuachilia madini na ile lishe ambayo inatakikana kwa ng'ombe.
Ikiwa kwa tumbo.
Na nasema kwa mkulima anafaa kupatia kijiko moja tu ile ya kukulia, ile ya kukula ambayo ni 14 grams kwa siku. Changanya na chakula yako yote, kama ni wheat bran ama maize germ kwa ng'ombe. Pia ni mzuri sana pia kwa ndama pia ambao unapatia ile kijiko dogo ile ya chai ile dogo ambayo ni 7 grams kwa siku. Yeah.
Na kuna umuhimu gani ng'ombe akiweza kusiaga ile lishe?
Inamaanisha kuwa ng'ombe akikula chakula kidogo naweza kusaga ile lishe, maanisha sasa ng'ombe atakuwa anasaidika zaidi. Na pia ile kwa kimombo tunaita wastage inakuwa ni kidogo. Maana itakuwa nakula chakula napata lishe ambayo inatosha kwa chakula kidogo. Wakati mwingi unapata wakulima wanapatia chakula mingi, lakini ng'ombe anachukua muda mrefu kusaga chakula, na ule muda pia anatumia nguvu zake. Kwa hivyo kutumia Diamond V unapata kuwa chakula anakula kidogo, na pia anapata mazao zaidi. Yeah, kwa sababu ya lishe.
Inaokolea muda na pia inaokolea lishe.
Ndio. Ndio, lishe pia.
Hapo naelewa.
Aha. Poselini, uko na swali lolote?
Niko na swali, labda niulize daktari.
Yeah.
Maclik Super umesema ni madini kwa ng'ombe na ni kilo 5 peke yake, na labda wengi, ng'ombe wanaweza kuwa wengi, na hii ni kilo 5 peke yake, na sijui kama tunaweza patia muda gani ama wakati gani ama mara ngapi kwa siku, itatumikaje hivyo?
Yeah.
Ndio.
Okay. Kama vile nimetangulia kusema kuwa kila ng'ombe anafaa kupata gramu 200. Kwa hivyo kama kuna ng'ombe watatu, kumaanisha watakuwa na kutumia gramu 600 kwa siku. Kwa hivyo hii kilo 5 hii itashuka kama muda wa siku 7, siku 8 hivi iishe.
Iishe.
Lakini nimesema kitu moja pia kuhusu mambo ya madini. Ukimpatia ile kiwango ambacho inatakikana, inamaanisha pia ng'ombe atatoa maziwa zaidi. Kwa hivyo itakuwa ni faida kwa mkulima.
Bwana Mturi, wacha nikuulize. Hizi bidhaa ambazo umeletea mzee Chege hapa, atazitumia kwa muda gani ili aone matokeo yake, na pia zitapewa ng'ombe tu ambaye anatoa maziwa ama zinaweza pewa ng'ombe ambaye anatarajia ndama ama pia ndama mwenyewe?
Ndio niulize.
Na pia nimeona kuna kuku. Zinaweza tumiwa kwa kuku.
Wacha niseme kuwa matokeo utaona kulingana na ng'ombe vile umemweka. Kama ng'ombe wako iko sawa sawa, kwa siku 5 mpaka siku 7 utakuwa unaweza kuona matokeo. Pili pia ni vizuri kusema pia kuku pia unaweza tumia ile Diamond V ambayo inasaidia pia kuongeza mayai na pia zile shell zake inakuwa ngumu.
Alafu pia inaweza kupunguza ile hali ya kuwa na ammonia katika banda la kuku.
Alafu na itapatiwa ng'ombe gani? Itapewa ng'ombe ambaye anatarajia ndama ama ng'ombe wa kawaida ama ng'ombe yote tu?
Diamond V unaweza patia kwa ng'ombe ambayo anakamuliwa, ile ambayo anatarajia dama na anatarajia dama na pia dama pia mdogo unaweza mpatia.
Sasa Mzee Chege, asanteni sana.
Asante.
Haya.
Miaka 5 iliyopita mkaza mwana wa mzee Posilin aliamua kuzalisha hoho na nyanya. Kwa sasa ana vivungulio 4 vya hoho na kivungulio kimoja cha nyanya. Mtaalamu wetu Jeremiah Thuku kutoka Osho yuko hapa kumsaidia. Lakini hebu kwanza tukajue kilichomfanya Posilin, mwalimu wa shule ya upili, kuingia kwenye kilimo.
Kulima ukifanya ni nyongeza ya pesa zile unafanya kazi zingine.
Nataka kumpongeza mkulima wa leo sababu wakulima wengi wamekuwa wakilima kienyeji.
Naam.
Wakilima kienyeji namaanisha wanataka kulima mboga, wanataka kulima viazi, wanataka kulima sukuma wiki.
Naam.
Lakini pesa iko kwa hoho, pesa iko kwa nyanya, pesa iko kwa cucumber. Kwa Kiingereza tunasema high value crops. Ingine nimeona nimefurahi sana ni vile ameweza kuweka hii greenhouse. Sababu greenhouse ataweza kulima na ataweza kila mwaka, hakuna ile inaitwa wakati wa kulima. Haugojei mvua, haugojei muda fulani ndio uweze kupanda.
Tueleze unakumbana na shida ipi?
Okay, magonjwa mengine sijui nitayahitaji lakini macho yanayaona. Unapata kuna kauka kama hii mmea unakauka.
Tuambie hayo. Naam.
Unapata matawi yote yameanguka, kwa hivyo sitapata mazao ya kesho.
Sisi kama Osho Chemicals tuko na dawa ya kukusaidia kudhibiti hiyo ugonjwa inaitwa stem rot. Dawa yenyewe inaitwa PAL. Unaweka mililita 20 kwa ndoo ya lita 20, unanyunyizia kwa matawi, ile tunasema cover spray. Ukiweza kunyunyizia unarudia tena after siku 14. Ukiweza kurudia hiyo shida itakuwa imekuishia. Anafaa anafungua kwa upande, tunaziita na kizungu the shutters ama roll ups. Unaweza unazifungua asubuhi saa 1 na unaweza kuzifunga jioni. Zinaenda chini sababu traki ile hewa baridi ya usiku iingie, italeta ile blight na italeta mashida ingine. Lakini mchana sababu kuna jua na kuna joto, weza kufungua kuziinua hizo shutters.
Ukiangalia kama matawi kama ingine inajikunja, unapata ni nyingi inajikunja. Ikijikunja haitaendelea, mmea hautaendelea kukua na kuzaa. Kwa hivyo sina matunda ya kutoa kesho ama kuuza kesho yake.
Vidhiripi ni thrips au ni wadudu. Au wadudu wanaweza kunyonya ile maji ya mmea yako ya hoho. Ikinyonya hiyo mdudu akinyonya, akiweza kumalizia mmea wako maji, akiweza kuimalizia chakula yako, utaona ile tunaita matawi yako hii yenye iko hapa juu inajikunja. Tunaita na kizungu deformation. Hizi thrips inakaa kwa flowers na ikikaa hapo inaweza kukumalizia hiyo vyo tumesema. Sisi kama Osho Chemicals tuko na dawa inaitwa Dynamo. Dynamo inawekwa gramu 3 kwa ndoo ya lita 20, unaweza kupiga tena kwa matawi.
Napata kama ni kijivu tena, nyeupe nyeupe hivi.
Nyeupe nyeupe hivi.
Ile tunapata jikoni. Sasa nashindwa jivu ndio hiyo jivu.
Jivu, jivu. Aha.
Sasa nashindwa, hayo matatizo yanakuwa hapa na pale.
Ukikuwa na hiyo unga, hiyo tunaita powdery mildew, yenyewe ni ugonjwa, ndio utaona matawi yanaanguka yenyewe. Ningetaka kumwambia hiyo ubwiri unga ama powdery mildew aweze kuwa anaangalia nyumba yake. Kumbuka hii ni greenhouse yenye imefunikwa. Ukiangalia hii greenhouse haina ile hewa ya juu ya kupita.
Kweli, kweli.
Ile tunaita na kizungu ventilation. Hewa ikiwa mzuri, hiyo tunaita circulation ya hewa ni mzuri sana kwa mmea wako. Na hiyo ndio makosa moja yenye wakulima wanakuwa wakikosea. Hiyo sasa ukiweza kufanya hiyo, utakuwa na ile shida zako zitaenda chini. Shida za stem rot, shida za uburiunga, powdery mildew, shida zingine mingi zenye ziletwa na joto, hata mazao yako itaendelea kuongezeka.
Kumbuka, kuzuia kuoza kwa shina, pulizia PAL. Kuondoa vidakuri au trips, tumia Dynamo. Na kwa ajili ya ukungu wa jivujivu, pandisha juu madirisha ya kivungulio chako kila asubuhi ili kwamba hewa ya joto itoke nje na hewa ya baridi iingie ndani.
Lakini kwa sasa bado tuna kazi nyingi za kufanya baada tu ya mapumziko.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Tuko katika kijiji cha Thing'ati Limuru na tunamtembelea Mzee Chege na familia yake.
Tumeona jinsi ya kuwalisha vyema ng'ombe na kupata maziwa zaidi kutoka kwao. Na tumeona jinsi ya kuondoa magonjwa na wadudu kwenye hoho.
Lakini pia tunataka kujua jinsi gani tunaweza kuangamiza minyoo kutoka kwa ndama wa mzee, na hali kadhalika pia namna ya kusafirisha mazao ya familia kwenda sokoni. Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, tuende kazi. Mbali na ng'ombe wake wa kisasa wa Friesian, ambapo mmoja anatarajia ndama, Mzee Chege ana ndama wa miezi 3. Anataka kunufaika kutokana na kutembelewa na mtaalamu wetu kutoka Coopers kumkagua. Uchunguzi wa Daktari Muturi hauna rufaa. Ndama huyu yuahitaji dawa ya minyoo.
Ishara ya kwanza ni ya ngozi, haina ile rangi yake ya kawaida. Pia ukiangalia kwa ndama, pia unapata kuwa ndama saa zingine anatoa machozi na saa zingine anakuwa na kamasi kutoka kwa mapua.
Kwa hivyo mkulima ataangamizaje hii minyoo?
Kwa hakika ile dawa ambayo mkulima anafaa kupatia ni moja inaitwa Nizan Super ambayo tuko nayo hapa. Na hii dawa inaangamiza minyoo yote. Unatumia kwa ndama, kwa ng'ombe mkubwa. Kabla hujatumia dawa yote, ni mzuri mkulima kujua uzito wa ng'ombe kwanza.
Na nitajuaje sasa uzito yake?
Kuna njia mbili ambayo ni rahisi sana. Kwanza kuna kitu inaitwa kwa kimombo weighing band ama yule ukanda wa kupimia ambao unanunua kwa duka. Na yule ukanda unapitisha pale kwa kifua, miguu ya mbele pale chini. Alafu ukipima itakupatia mpaka ile uzito ama uzani wa ng'ombe ambao unakadiria kipimo yake haswa. Kwa mfano kama ni ng'ombe imesimama namna hiyo, unazungusha, alafu mahali itashikana unachukua ile kipimo. Na ile kipimo ndio inakupatia uzani wa ng'ombe. Ukitoka pale sasa ukishapata uzani utajua ni kiwango gani ambao unataka ya dawa. Kuna dawa nyingine ambayo inaitwa Nizan tablet ambayo ni tembe.
Ng'ombe ameze tembe aje.
Njia mzuri ni ile kuvunja vunja ile tembe na kuchanganya na maji ukaipatia kwa chupa.
Kwa hivyo, kumbuka, ili kuwa na ndama wenye afya na ng'ombe wanaozalisha, ni vema kuweka kumbukumbu au rekodi na kuwapa dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3. Kabla tujue Karo anaendelea vipi, hebu niingie hapa kidogo nione kuku wake Hana. Binti wa mzee Hana ana kuku 500 wa mayai na bado anataka wengine. Kuku wake wanataga takribani mayai 500 kila siku na mara moja kwa wiki anayauza kwenye soko la Wangige ambalo liko umbali wa kilomita 10 hivi. Nilienda kwenye banda la kuku kuona anavyofanya. Hey. Kazi nzuri, kazi nzuri kweli. Kwa hivyo tuseme kwa siku moja ama kwa siku nzuri unapata kama tray ngapi?
Tray kama 17.
Sio ni mzuri?
Sana. Sio vile.
Na kuku ungependa kuongezea ama umetosheka na hao?
Ningependa kuongezea.
Wakuwe wengi. Na umetenga chumba kingine?
Kuwe wengi. Kuna nyumba iko hapa.
Ya kuongezea.
Ingine iko kule mwisho.
Ya kuongezea kuku. Na pia uko na kuku wa nyama.
Niko na kuku wa nyama.
Sasa kuku wa nyama na kuku wa mayai. Soko iko namna gani?
Soko iko chini sana.
Kwa hivyo ungeshauri watu wakuja wanunue kuku wako hapa. Kuku wamejaa hapa.
Na mayai.
Na mayai imejaa hapa. Haya basi. Jambo tu ambalo nimeona kidogo tu ambayo tunaweza rekebisha ni kwamba hapa nje unafaa uweke maji ambayo iko na dawa. Ndio mtu kama mimi akitoka na huko, natumbukiza miguu yangu pale, alafu naingia ndani ili nisitoe uchafu yote nimetoa huko mjini, nikuje nikapatia kuku wako. Alafu pia unaona hii vumbi. Hii vumbi hapa si nzuri pia. Anafaa inafagiliwa kidogo, alafu pia unapulizia dawa ndio kuonekane maridadi. Na sasa tuseme mteja amekuja kununua mayai ama amekuja kununua nyama, anakuambiaje?
Utapunguza bei ama unampunguzia manake amejiletea yeye mwenyewe?
Ni yeye anapunguzanga, nasema natumia petroli na iko juu. Nasema kwetu barabara sio vile.
Kwa hivyo anasema nitanunua bei ya chini kwa sababu nimegharamiwa sana manake nimeweka petroli. Na wewe sasa ukitaka kuyasafirisha unayapeleka namna gani?
Napelekanga na tuktuk.
Aha.
Nakomboa ngari tuktuk ama boda.
Ama bodaboda. Sasa sisi tutajaribu kuona vile tutakutatulia hiyo shida. Maanake najua Karo iko na suluhisho kwa hiyo swala ambalo uko nalo. Hebu tuende tuone ako na yapi ya kutuambia. Sawa sawa.
Sawa sawa, twende.
Haya.
Hakika hii familia ina tatizo la usafiri. Kwanza, kuku wa Hana. Wanunuzi wanaokuja shambani wanaangusha bei. Kisha Posilin na mzee wanapeleka mazao yao sokoni kutumia bodaboda, mkokoteni wa punda au matatu, kwa kila hali tu. Muda mwingine hata wanakodisha gari. Kwa kweli tunahitaji kufanya kitu kuhusu hili, na sisi tuna suluhisho sahihi kwa ajili yao. Hebu tuone kama watalipenda.
Halo,
Mzee Chege, huyu ni mtaalamu wetu anaitwa Charles.
Okay.
Nishasikia kilio chao na ndivyo unaona nimekuja na Mahindra Alpha Tuktuk. Mimi najua itawasaidia kwa njia nyingi sana. Kwanza nikiwa na Hana hapa karibu na mimi, mkulima wa mayai na kuku. Mayai unapeleka kwa soko mara ngapi kwa wiki? Kama mara mbili ama tatu.
Mbili.
Okay. Ukishachukua mayai yako, sasa utakuwa ukipeleka mara moja kwa siku, kwa wiki. Kwa sababu utakuwa ukikusanya mayai ya wiki nzima, unaweka hapa, unajaza, unapeleka mara moja. Bwana Chege pia naye hapa, kama uko na maziwa, sasa hata unaweza kubebea majirani. Unaambia leteni maziwa kwangu, napeleka kwa dairy. Kwa hivyo kama ni kubeba, kama lita zako ni 20, unaleta zingine 20 mara 10. Kwa hivyo utabeba lita mia ngapi? 200 kwa hii tuktuk, na haitasikia kitu. Kwa vile hata ukiangalia kuchukua bodaboda ama pikipiki, yale malipo utalipa kwa hii ukiweka diesel itakupeleka siku 3. Kwa vile kama ni diesel inanyonya lita 35, kilomita 35 kwa lita moja. Kwa hivyo ujue ile pesa unaweza kutumia kwa pikipiki siku moja, kwa tuktuk utatumia siku 3. Kuna njia nyingi ya kupata hii tuktuk. Kwanza tunaweza kwenda kwa benki, pengine uko na akaunti yako ndogo mahali, tunaweza kwenda tuongee na huyu manager wa hiyo benki akusaidie vile utaweza kuipata, uwe ukimlipa pole pole. Kwa vile sisi kazi yetu ni tukupatie tuktuk na yeye atusaidie na pesa. Kukiwa kumekuwa kugumu huko, tunaweza kwenda pengine kwa hizi Sacco Cooperative Society, tunachanga pesa, tunanunua moja, iwe ikitusaidia. Pengine tukiendelea vizuri tunachanga hivyo hivyo mpaka kila mtu anapata yake.
Mi naona iko na mguu tatu. Kusema ukweli itakuwa iko na ustadi, iko na balance.
Hiyo isikutishe. Kwa sehemu kama hizi za ukulima itakuwa imejisimamia vizuri sana, kwa sababu ni miguu miwili nyuma na moja mbele.
Aha.
Kwa hivyo hakuna wakati iname hivi ama iname hivi, haiwezi kuanguka.
Aha.
Sijui kama unajua wakati mwingi ukisema ni kuchukua pesa kwa sacco.
Yeah.
Sijui kama wakati utaulizwa weka title kwanza, security, weka logbook, weka kitu chochote, security, sign. Hivyo.
Kawaida vile huwa kunaendelea, ama kwa sasa vile watu wanafanyiwa na mabenki ama mabenki vile wanafanya. Kwa sasa wakisha kununulia hili gari, kile kitabu cha gari cha kusema hii gari ni ya nani na nani wanaweka ili kudhibitisha kuwa ndio walikupatia pesa. Wakati utamaliza kulipa wanakurudishia kitabu, hawachukui kitu kingine chako.
Ameongea kwa kimombo, pengine tunaweza kuongea juu ya mambo ya security. Hiyo ilikuwa mambo ya security.
Yeah, security ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Nao mimi sasa nitauliza mambo ya warranty.
Yeah.
Wakati ninaponunua hii gari ama mkulima anaponunua hii gari, pengine kwa bahati mbaya hatuombi iharibike, lakini ipate shida kidogo, mkulima atafanya nini?
Ukinunua hii gari tunakupatia namba zetu za simu, pia unakuja unaona mahali tuko na mahali tunarekebishia hizi gari, na pia ukishanunua tunakaa na wewe mwaka moja. Hiyo ni kusema tutakuwa na wewe, ikiharibika kitu tutakuwa wataalamu wako. Pia tunakupatia iwe ni mwaka moja ama kilomita kama 40,000 ama 50.
Mahindra Tuktuk imewafurahisha wakulima wetu. Natumai watainunua kwa sababu gari hii itakuwa ya maana sana kwenye shamba.
Kijana John, ungetaka kuwa mkulima siku za usoni?
Yes.
Unataka kuwa kama babu?
Yes.
Aha, kwa hivyo mzee unamfundisha ukulima.
Namfundisha ndio.
Sasa tumekuongezea maarifa ama tumefanyaje?
Mmeniongezea sana sana. Sababu nimeshakuwa na watu wengi sana marafiki mbeleni. Sasa nyinyi hamkukuwa marafiki yangu, lakini leo nyinyi ni marafiki yangu, nimemjua nami mmenijua maarifa mengi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana.
Tony, hapa kazi yetu imekwisha.
Aha, na kwa hivyo tuonane katika shamba
lingine.